Naitwa mrakibu wa magereza Sifanyimike, ni mkuu sehemu ya wanawake hapa Gereza Kuu Isanga. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni wetu kutoka ofisi ya TARURA. Wanawake wamekuja kuwaona wanafunzi wetu wa kike hapa Gereza Kuu Isanga. Tunasema asante sana kwa ujio wenu, kwetu ni faraja. Mlichokileta kitatumika ipasavyo kama mlivyokusudia. Mungu abariki sana, mzidi kuja na siku nyingine. Lakini pia natoa wito kwa watu wengine waje wawatembelee wanafunzi wetu, wana uhitaji mkubwa sana. Kama mnavyojua, wanawake katika jamii ni jeshi kubwa, wanaweza, na hakika na nyie mmeona kule ndani wanawake hawajakaa bure, kuna stadi za kazi wanafanya, wanatengeneza vikoi, wanatengeneza mikoba na vitu tofauti tofauti.
Unawatakia nini wanawake wengine maadhimisho ya wiki ya wanawake?
Katika siku ya maadhimisho ya wanawake nawatakia sherehe njema, lakini pia tuzidishe kupendana, kujitambua, kujithamini na kufanya kazi kwa bidii. Wanawake waliokinzana na sheria walioko katika magereza yetu, napenda kuwapa moyo, wasikate tamaa. Hayo ni mapito kama mapito mengine wanaopitia. Lakini pia hicho ni chuo cha mafunzo, kuna vitu wanapitia pale wanajifunza, sio kwamba wanapita bure. Mafikirio au kufikiria kichwa kichwani, mtu kwa ujana mawazo, kila mtu ana mawazo anafikiria, isipokuwa kwamba wanakosa uhuru wa kukosa nje. Kutoka nje ndio uhuru ambao wanaokosa, lakini wana amani. Wanapotoka, mafunzo walioyapata kutoka kwenye magereza yetu, tunawashauri waende wakaendeleze ujuzi, hata kama wana mitaji, waende kwenye taasisi mbalimbali, wakaombe, mfano makanisani au misikitini, wanaweza kuwasaidia, au kwenye vikundi vya kina mama wakajiunge, wataweza kufanya hivyo.
Kwa jina naitwa Agnes Greatness Punjila, ni afisa ustawi wa jamii mkuu. Ni katika kutekeleza au katika kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, ambapo lenye kauli mbiu ya kuwekeza kwa wanawake kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa jamii. Kama wanawake wa TARURA tumejipanga vizuri kabisa. Kwanza tunashukuru uongozi kwa kutupa nafasi na viongozi wetu kutupatia nafasi ya kuweza kuhamasisha na kutupa nafasi kama wakina mama kuweza kufanya mambo ya kimaendeleo na kuwekeza. Na sisi kwa kuona umuhimu wa kundi la wanawake magereza, ndio maana kama wakina mama wa TARURA tumekuja kuwaona. Maana ni kundi ambalo linapitia katika masuala ya ukatili, masuala ya kisaikolojia, masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo tumekuja ili kuweza kuwekeza vitu, upendo, vitu ambavyo vya kihali, vyote hivyo pia vinasababisha kwa sababu kuleta maendeleo katika ustawi wao. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuona kwamba japokuwa wako gerezani, lakini bado ile ni wanawake, utu wa kibinadamu bado upo, na ni kwamba bado wana vile viwekezo na nguvu ya kuweza kufanya kwa taifa lao. Kwa hiyo sione kwamba wao wamefungwa, kwa hiyo maisha yao yamekuwa yameisha ndio pale, lakini kwamba kuna hatima iliyokuu mbele zao. Na pia tumeweza kuona watoto ambao pia kama wanawake tuna nafasi ya ulinzi na usalama kwa ajili ya watoto na maendeleo yao. Kwa hiyo tumeweza kuwaletea pia na vitu. Lakini pia katika maadhimisho haya tumejiandaa pia kwa ajili ya siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwa ajili ya kushiriki maandamano, lakini na kuwa na vitu tofauti tofauti ambao tutakuwa na mafunzo pia ya masuala ya afya ya akili na masuala ya kisaikolojia ili kuweza kujenga taifa na taasisi iliyo na wanawake wenye afya njema.